Naam, hili ndilo gari ambalo kijana Rashid alikuwa akiliendesha na ndilo ambalo linatajwa kwamba lilikuwa linahusika na kutumika kuwasafirisha hawa watu wenye asili ya Kiasia ambao walikuja hapa mjini Dodoma jana na wengine wakarejea tena jijini Dar es Salaam, lakini mmoja ambaye hii leo amekamatwa akiwa na fedha nyingi ambazo bado jeshi la polisi halijaziweka bayana yupo chini ya ulinzi, wakati huu ambapo Rashidi akiendelea kutoa maelekezo na namna ambavyo tangu amewapokea wageni hawa na namna ambavyo amekuwa akiendelea na kwenda nao sehemu mbalimbali. Kubwa ambalo limezua mjadala mrefu ni yeye kwenda benki na kukabidhiwa mabegi yenye pesa nyingi hiyo jana, licha ya kwamba ye mwenye hakuwa na kauli kueleza chochote juu ya hilo.
Na leo akanipigia simu, wewe ndio bwana Rashidi? E, ndio tulitumia, wewe ndio ulituchukua jana airport? Nikamwambia ndio mimi. Unaweza kuja kunikimbiza mara moja airport? Nina dakika 5. Hivyo niambia yeye. Nikamwambia dakika 5 fanya hata 10, labda ndio nitaweza kuja, kwa sababu nilikuwa naosha gari sijavaa shati. Nikaingia ndani nikachukua shati nikavaa nikaja. Nimepaki pale karibu dakika 15 mpaka nikazima gari, kwa sababu alivyoniambia haraka nikajua ni mtu atakayetoka, labda nitakuta ananisimamia mlangoni. Nikakaa. Wakati nimeshalaza kiti nimezubaa, akagonga. Konko. Zungusha gari huku, ndo nikapaki hapa gari lilipo. Akaleta begi la kwanza, nikaweka siti ya katikati, nikaleta la pili, nikataka kulipokea, akaniambia fungua nyuma. Nikafungua nyuma akaweka. Nikawa nimesimama kwenye gari, akaniambia we ngoja pale, hicho hapo kimlingoti cha taa. Yaani nisikae kwenye gari. Akaniambia we ngoja pale, nikangoja. Nikakaa. Akaleta tena jingine, nikapakia. Nilivyopakia hilo jingine, nikarudi pale nikakaa. Wakati nimekaa nasubiria, akaja mtu akapiga picha gari. Mimi kimoyoni nikawaza nikasema, na maana huyu muhindi aniamini, labda naweza nikawasha gari nikaondoka nini? Mbona anahakikisha tena? Nikajua labda ni watu ambao wako pamoja, kwa sababu mwingine alikuwa akasimama pale alimuita, njoo. Katika huyo alimuita.
Kwa hiyo Rashid, huyo muhindi alikuwa anakwenda wapi sasa?
Ameniambia nije nimchukue nimwaishe airport, ana dakika 5, lakini nikashangaa sasa hizo dakika 5 huyu mtu kaniambia ana haraka, mbona nimekaa sana hapo? Hawa mabwana ile juzi walivyotupigia simu walisema wanataka gari safi iwe na tinted. Sasa hata bosi jana akaniuliza, akaniambia watu waliokuwa wanataka gari iwe smart ni wa hali ya juu kiasi gani? Mpaka na bosi kama bosi anataka ajue trip ambazo umeenda. Nikamwambia bosi hatujafanya, tumetoka uwanja wa ndege, muda ambaye nimeuchukua mwingi sana ni kusubiria wapi? Benki. Baada ya benki nikarudi na mmoja ambaye alikuwa tu ana kimkoba hiki cha kawaida. Nikaja naye mpaka hotelini, akawachukua wenzake wakapanda kwenye gari. Kuja kuhisi kwamba kitu nilichobeba kwamba labda kinaweza kuwa kina thamani ni baada ya kuambiwa rudi sasa benki. Niliambiwa baada ya wao kuruka wakaniambia rudi benki. Nilipofika benki nikapaki pale barabarani, lakini nikaona askari wananielekeza niingize gari ndani, na mimi kule ndani sijawahi kuingia hata siku moja, ndio jana nikaingia mle ndani pafinyu nikapaki.
Hapa ni upenuni mwa hoteli ya Mtakatifu Gaspar. Upande huu ni wa vyumba vya kulala wageni, ndipo mahala ambapo Amit Kajalamani amekamatwa na sasa eneo lote hili limesheheni ulinzi mkali. Azam TV imezungumza na mmoja wa mashuhuda wa tukio hili ambaye ameeleza namna bwana Amit alivyotiwa mbaroni.
Na mdada unaitwa nani?
Naitwa Siza Limo.
Siza, wewe ni mmoja wa watu ambao ulikuwepo wakati hii sakata linaanza. Hebu tuelezee ilikuwaje?
Mimi nimefika asubuhi mida ya saa 2 nikiwa nimeongozana na baadhi ya wajumbe. Baada ya kuwa tumezungumza na wajumbe mambo mawili matatu katika kubadilishana mawazo, nilizunguka eneo la uwanja wa tukio ambalo ndo haswa amekamatwa nalo huyu Muhindi. Lakini kuna kaka ambaye ni mjumbe nilikuwa nazungumza naye, kwa bahati mbaya nikawa nimefensi eneo la chumba ambacho alikuwepo huyu Muhindi. Palikuwa pana vijana wawili ambao walikimbia baada ya tukio. Kwa hiyo wale vijana walikuwa wanapeana kitu kama pesa wanaweka kwenye mfuko. Nikawa nimeshuku na nikahisi tu kwamba zile ni pesa. Kwa hiyo nikawaita wenzangu kwa sababu mimi ni team Lowassa. Na tukiangalia yule hatujai kumuona kwenye timu yetu. Kwa hiyo tulihisi wazi na kuona kwamba ni ukweli unaoonekana kwamba yuko against sisi na kwa nini agawe pesa kwa watu ambao wanachukua kwenye mfuko wanatoka. Kwa hiyo tukaita baadhi ya vijana ambao ni wa kwetu walikuwa karibu. Kwa hiyo baada ya kuwaita wale vijana, na yeye kidogo yule Muhindi alishtuka, akawa amefunga zile bag, Akawaomba wahudumu wa hapa wamsaidie kushusha zile begi, na kwa sababu tayari tulishahisi ni pesa, kwa hiyo wale vijana wakawa wamemkimbilia kwenye ngazi akiwa anashuka, tukakimbilia nani begi moja alikuwa nayo msichana mmoja, tukampora ile begi ambaye ni ndogo, na nyingine tayari alikuwa ameshaifikisha kwenye gari. Kwa hiyo tukaishusha ile kwenye gari, tukachukua tukampeleka pale, kama mlivyoona zingine zimepigwa picha na nini, na alizifungua yeye mwenyewe.
Na baada ya labda nyie kuziona zile pesa na kuzifungua, yeye alisema nini hasa matumizi ya zile pesa?
Mara ya kwanza alikuwa anajitetea kwa sababu tulikuwa tuko wachache. Kwa hiyo tulikuwa tuko kama watu wanne au watano. Kwa hiyo alikuwa anajitetea kwamba naenda benki, naenda benki. Mwisho wake akawa na nani mmoja, take one bag, take one bag. Unaona ni kama vile alikuwa anataka kujiokoa ili pasitokee hatari nyingine. Kwa hiyo wakati huo anapiga zile kelele, lakini sisi tayari tushaanza kufanya fujo ya kuita wenzetu, jamani njooni muone, njooni muone. Watu wakawa wamemzingira wenye nia ya kutaka kumpiga na nini. Kwa hiyo sisi tulichowarai watu ni kuto kumdhuru mtu yule, kwa sababu hatujui, unapomtuhumu mtu huwezi kumdhuru ukachukua sheria mikononi. Tukaona tuite vyombo vya habari na vyombo vya usalama.
Kwa hiyo sasa hisia zenu zilikuwa ni nini kwa baada ya kuona huyu bwana amekuja na manoti mengi kwenye begi?
Kwanza kwa jamii yetu ya Kitanzania, unapokuwa kwenye swala la yani ya shauku, yani unavyotukuta kwa mtu huko kwenye mukari ya jambo fulani, unaelewa? Tunajua katika hizi timu kila mmoja labda ana mtu anayemsupport na mwingine yuko hivi. Kwa hiyo mashaka yanapoingia, alafu unakwenda mwenyewe kujieleza, pia hujielezi kitu tukakuelewa. Huwezi kukaa kwenye hotel una pesa ambayo ni ya kwako mwenyewe, haina shughuli yoyote, ukakaa nayo pesa lot of million umekaa nazo chumbani, najua utafika reception utakabidhi, hiyo ndio pesa ya halali. Kiasi cha pesa hakusema, isipokuwa tu alikuwa ni kama anajitetea, naenda benki nisaidieni, nafanya hivi, naenda CRDB. Yani alikuwa na maneno ya kama vile unavyojua tena, na hao unajua asili yao ya Waishi, anapokuwa amekamatwa anakuwa ni mtu wa kutetemeka tu. Tulichokuwa tunafanya sisi ni kuangalia kwanza begi zake zisiondoke pale alipokuwa, na mtu asiingize mkono pale alipokuwa, na vile vile asijeruhiwe basi.
Meneja anayesimamia kituo hiki cha Mtakatifu Gaspar, Dennis Johannes, ameelezea namna walivyompokea mgeni huyo.
Walipoingia walisema wametumwa na ubalozi wa Pakistan. Na kuangalia alivyo, no, wa India, I mean, wa India.
India.
Balozi wa India. Balozi wa India. Wamewatuma. Na wamekosa vyumba hoteli inaitwa Moreno, kwa hivyo wanakuja hapa. Nikamwambia sina booking yenu. Sawa. Lakini wa kuzingatia ushirikiano na mabalozi tulionao. Kukawa kuna chumba kimoja. Nikasema to save the situation. Apewe hicho chumba. Lakini katika formula yangu za kuangalia ni nani wanaingia katika vyumba, nikakuta kitu alijiandikisha kwenye registration card ni tofauti na kitu alinielezea mimi. Nikakuta kwenye system yangu inaonyesha Amit somebody MSK quality. Haikumaliza hilo njema. Nikafuatia nikakuta kwenye card imeandikwa Quality Group. Sasa nikauliza watu wangu, how does Quality Group correspond with embassy? Sasa nikawa na hamu ya kutaka kumuona na nikawacha ripoti pale, huyu mgeni nataka kumuona ofisini. Lakini kitambo nimuone asubuhi ndio nasikia hiyo mambo imetokea. Nikasema nataka nimuone. Kwa sababu hata kungekuwa na kingine angeendelea.
Hata hivyo, maafisa wa jeshi la polisi na TAKUKURU ambao walikuwa wakimhoji mtu huyo wamekataa kuzungumza na vyombo vya habari na baadaye kumtorosha mtu huyo pamoja na watu wengine ambao inasemekana walikuwa wakishirikiana naye ili kuvikwepa vyombo vya habari vilivyokuwepo mahala hapa.